Jamani, jamani, jamani.
Habari gani mfuataji wa Top Level Tz? Moja kati ya taarifa ambazo zina make headline sasa hivi ni msiba wa hayati Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu. Msiba ambao umewakumba, unaonekana kuwagusa watu wengi sana ndani ya Afrika.
Of course ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu kuondokewa na mtu ambaye mtu muhimu sana hapa Tanzania, sio Tanzania tu, ambaye ameweza kufanya mambo makubwa sana Afrika tuseme, ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo ni majonzi, ni majonzi juu ya majonzi, na tunasikitika sana kuondokewa na mtu kama huyo hapa, kwa sababu maybe tuseme kwamba Mungu ndio huwa anapanga maisha ya mwanadamu. Haina haja ya kunani sana kwa sababu Mungu ndio anapanga. Lakini ukiangalia kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanya.
Yeah, na msiba huu unaonekana kuwagusa watu mbalimbali. Tumeona wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Movie wameguswa kutokana pia ni rais wetu ambaye alikuwa akituongoza taifa la Tanzania. Tumeona wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz, Harmonize, wakina Rayvanny wakiwa wameonekana kuguswa na kile kitu ambacho kimetokea cha msiba huu, kutokana pia ni kiongozi ambaye naye alikuwa yuko karibu sana na wasanii.
Kweli.
Lakini pia tumeona pia marais wa nchi jirani Kenya, Uganda kuguswa.
Kenya Wameweka siku tatu za maombolezo.
Siku tatu za maombolezo Kenya na Uganda nao pia.
Uganda nao pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahuzunisha sana. Unajua Mkapa alikuwa mtu ambaye alikuwa anajitahidi sana kuweka ukaribu wa hizi nchi ili tuwe na ukaribu sana. Ukiangalia enzi za Mkapa tulikuwa na mahusiano mazuri sana na Kenya, Uganda, yani zilikuwa nchi ambazo zilikuwa na mahusiano mazuri sana. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye ni mtu mmoja ambaye muhimu sana, amefanya vitu vikubwa sana na ni mtu ambaye tutakuwa tunamkumbuka kwa vile vitu ambavyo anavyoviacha. Amefanya vitu vikubwa sana. Na kila Mtanzania sasa hivi tunaona anaumia kwa kile ambacho amekifanya Mkapa ni kitu kikubwa sana. Tunaona kila mtu anaumia, majonzi juu ya majonzi. Tunaona kuna baadhi ya viongozi wengine wengi sana wamekuwa wakiwa na majonzi makubwa. Tumeona kama kina rais wa Jamhuri ya awamu ya tano ya Tanzania Magufuli, naye amekuwa mtu ambaye ana majonzi sana kwa sababu Mkapa ni mtu muhimu sana. Tumeona kina Jakaya Mrisho Kikwete nao wamekuwa na majonzi makubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye ni muhimu sana kwa hapa Tanzania. Na tumeona watu wengi sana wamekuwa wakipokea huu msiba kwa majonzi makubwa sana kwa sababu ya vile vitu ambavyo walikuwa wanavifanya. Ndio maana unaambiwa bwana, ukiwa unaishi hapa duniani jaribu kutengeneza na watu wengi, kwa sababu ukiangalia siku ni chache, unaweza ukaziona kama siku nyingi, lakini ni siku ni chache. Kwa hiyo ukitengeneza vizuri, hata kama ukija ikafikia mwisho wa siku ukafariki, uache au watu wakuongelee, watu watakuongelea vipi? Na tumeona jinsi wanavyomwongelea Benjamin Mkapa. Watu wanamuongelea vile vitu ambavyo amevifanya vikubwa sana.
Na moja kati ya speech ambazo alikuwa akizitoa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba Mkapa ndio alikuwa kama mshauri wake mkuu, ambaye alikuwa anamshauri vitu vingi sana katika vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa kuiongoza taifa.
ndio Ni kweli. Unajua ma legendary, tukisema ma legendary, marais ambao ambao wamekuwa wamebe advanced, yani marais ambao wamefanya vitu vikubwa, yani wanajua vizuri uongozi. Kwa hiyo ni Mkapa ni rais ambaye alikuwa anajua vizuri uongozi. Kwanza ukiangalia ni rais ambaye alikuwa awamu ya tatu, umeona? Kwa hiyo ukiangalia ni rais ambaye alikuwa anajua vizuri nchi inaenda vipi. Kwa hiyo ukiangalia enzi ya Mkapa na sasa hivi alikuwa anajua vizuri nchi iko wapi sasa hivi, kwa sababu ni mtu ambaye ni long time sana yupo kwenye serikali, long time sana, alishawahi pia kuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo anajua vizuri. Kwa hiyo ni marais ambao walikuwa wana tuseme yani wana ile muhemko mzuri wa kuiongoza nchi.
Na amekuwa ni mmoja kati ya baada ya kustaafu amekuwa ni rais ambaye alipata nyadhifa mbalimbali ndani ya Afrika.
Ndio.
Alikuwa mwenyekiti wa baraza la usuluhishi ugomvi wa Burundi, ambao ilikuwa kesi yao ilikuwa ikisikilizwa pale Arusha na ambayo ndio makao makuu ya Afrika Mashariki. Na alionekana kuipambania vizuri sana swala lile mpaka sisi tunaona Burundi mambo kama yametulia, yako shwari kabisa. Lakini pia amekuwa kiongozi ambaye akizungumziwa kwa mengi sana Afrika na vitu vingi sana ambavyo angefanya. Ukiangalia Mkapa ni rais mstaafu ambaye alikuwa akifanya interview nyingi sana nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Kuliko sidhani kama kuna rais mwingine ambaye mstaafu wa Tanzania ambaye amefanya hivyo kumzidi Mkapa kwa hapa Tanzania.
Unajua Mkapa alikuwa rais ambaye alikuwa anaangalia mbali sana, kwa sababu ukiangalia hata zile interview zake ambazo alikuwa anazifanya nje ya nchi ya nje, interviews ukiziangalia alikuwa na focus vitu vikubwa sana. Alikuwa na focus, unamwona kabisa huyu hapa kuna vitu alikuwa anaviongea, yani ili mradi tu Mwafrika aondokane na ile hali ya kutegemea labda kutegemea mabepari au mabeberu. Alikuwa anaviongelea sana hivyo vitu kwamba Afrika inabidi ifikie mahali waweze kupambana na umaskini. Umeona? Mpaka tupambane na, kwa sababu alishawahi kusema kwamba Afrika umaskini utaondolewa na Afrika wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia speech kama hii hapo ni kwamba yani kwamba umaskini wa Afrika utaondolewa na Waafrika wenyewe. Yani kitu kwamba hamna mtu yoyote au hamna nchi yoyote za nje au nchi zozote za Ulaya ambao watapenda Afrika waondokane na umaskini, kwa sababu unajua umaskini wa Afrika sio kwamba sisi wenyewe ndio tunautengeneza umaskini, lakini sometime ukiangalia misaada ile kutoka nje inakuwa ina close, inafungwa. Kwa hiyo muda mwingine unajua speech kama hizo marais wakizitoa alizokuwa anazitoa nani Benjamin Mkapa kwamba umaskini unaondolewa na Afrika wenyewe, kwa sababu hamna nchi zozote za Ulaya ambazo zitakuja kuondoa umaskini. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe tupambane wa Afrika ili tuweze kuondoa umaskini. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye anaangalia mbali sana na ni rais ambaye alikuwa anafanya vikubwa sana, ndio maana watu wengi mpaka sasa hivi wanakuwa wanamuongelea sana kwa vile vitu ambavyo amevifanya.
Yeah. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikionekana kipindi hajaingia madarakani, Nadhani kipindi hicho tulikuwa wadogo sana, ila story tunazipata kupitia kwa wazee wetu kwamba miaka ya 95, 90 ngapi, kipindi 94 wakati hajaingia madarakani, kwamba wazee wetu walienda umbali mrefu sana kuifuata elimu, walitembea sana sana kuitafuta elimu.
Ndio. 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 Yeah, ndio. Ndio.
Lakini baada ya kuingia madarakani Mheshimiwa William Mkapa aliweza kuzijenga shule nyingi sana za kata karibu, ili mradi watu waweze kupata elimu kwa ukaribu zaidi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Hichi ni kitu ambacho amekifanya na kilikuwa na mantiki. Tunaona sasa hivi kila sehemu shule na watu wanafaulu vizuri, na tunapata sasa hivi viongozi ambao wako active na ni wengi sana, lakini ni kitu ambacho Mkapa alikipambania baada ya kujenga shule nyingi sana za kata za msingi na sekondari ambazo sasa hivi tunaona kila sehemu zipo, lakini yeye ndio mtu ambaye alikipambania.
Ndio. Na shule zipo. Wanafaulu vizuri, ndio. Yeah, na wameelimika, ndio. Yeah, ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa kubwa sana na aliona mbali sana na maono makubwa ambayo sasa hivi tunajivunia Watanzania, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo amevifanya.
Ndio. Yeah. Na Mkapa kuna vitu vingine vingi sana ambavyo alivyofanya, kwa sababu ukiangalia kwenye swala la elimu ni kweli watu walikuwa wanaifuata elimu sehemu za mbali sana. Shule zilikuwa zimejengwa mbali, yani watu walikuwa, yani ukiangalia asilimia kubwa mababu zetu walikuwa wanatuhadisia jinsi walivyokuwa wanasoma, kwamba walikuwa wanatembea umbali mkubwa kwenda kusoma, alafu vile vile ilikuwa mazingira ya hizo shule zilikuwa yani ziko yani mbali mbali sana, umeona. Kwa hiyo issue ni kwamba alijaribu kutengeneza kwamba Waafrika wawe na elimu kwa sababu speech ambayo alikuwa anaziongea kwamba umaskini unaondolewa na Afrika wenyewe. Kwa hiyo alijitahidi kuweka angalau kitu ambacho kitafanya kila mwana Mtanzania aelimike. Umeona? Kwa hiyo akaanza kujenga hizo shule, akawa anasogeza, anajenga shule za kata hizi, anawasogezea watu karibu, ili sasa unajua kuna watu wengine walikuwa hawawezi kwenda Kwenda shule kwa sababu ya umbali wa sehemu. Kwa sababu ya umbali wa sehemu, afu ukiangalia mapoli, unajua sasa hivi sisi huku mjini unaweza ukaona kama shule labda unaenda hivi unaona ukutana na watu wengi, lakini ukienda sehemu ndani ndani huko unatembea mwenyewe uoni hata mtu yoyote, Unakutana na wanyama wanyama tu.
Unakutana na simba.
Kwa hiyo sometimes ilikuwa nani sana, ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo Mkapa aliweza kufanya vitu vikubwa sana, kuwasogezea elimu sehemu za vijijini, muona sehemu ambazo yani walikuwa wanaona mbali sana kwenda, lakini wakazipata huduma za elimu kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa sana.
Na urais wake alionekana alipambania sana elimu.
Yeah, ndio. Yeah, alipambania sana elimu.
Lakini Tukumbuke kwamba mikoa ya kusini ilikuwa ni mikoa ambayo ilikuwa inaingilika kwa shida sana.
Sana.
Ulikuwa ukianza kufikiria safari ya kutoka Dar es Salaam ama mkoa wote kukamata mikoa ya Lindi na Mtwara, ilikuwa ni kipengele kutokana na ule mto ambao ni mkubwa sana ambao ulikuwa hakuingiliki.
Ndio. Mto Rufiji, ndio.
Yaani ukitoka leo unashangaa unafika baada ya wiki moja.
Yeah, ndio.
Lakini yeye baada ya kuingia madarakani aliahidi kuiunganisha mikoa hii ili mradi kuweze kupata mawasiliano mazuri, ambao kuna daraja la Mkapa ambao ni daraja kubwa sana pale kwenye mito.
Ndio. Ndio sana, sana.
Na sidhani kama kuna mto mkubwa Tanzania ambao kuna daraja kubwa kama ile la Rufiji.
Ndio. Aise, alijitahidi kwa kweli, ndio.
Ni daraja kubwa sana ambalo lilitengeneza watu wa kusini, nao watakuwa pia wana vitu vyao ambao wanaweza wana shukrani nyingi sana za kumpongeza mheshimiwa.
Ya, ndio, ndio, ndio. Ya.
Lakini pia aliweza kuwaweka wana michezo karibu kwa kuwajengea uwanja mkubwa wa taifa ambao sasa hivi tunajivunia National Stadium ambao sasa hivi unajulikana kama uwanja wa Mkapa ambao uko pale Temeke.
Ya, ya, ndio. Ya.
Kwa hiyo ni vitu vikubwa sana ambavyo ameifanya, na tukisema tuvizungumze hapa hatuwezi kumaliza vyote.
Vingi sana. Ya. Hatuwezi kumaliza. Ebana, ndugu mfuatiliaji wa Top Level Tz, na tupo kwenye majonzi makubwa sana kuondokewa na rais mstaafu Dr.
Benjamin.
Benjamin William Mkapa. Na issue ni kwamba ratiba ishatoka. Kesho tarehe ngapi? Kesho tarehe 26 kutakuwa na kumwaga kwenye uwanja mkubwa pale.
26.
Tutakuwa na kumwaga Benjamin William Mkapa pale. Alafu tena tarehe 29 kutakuwa na mazishi kule wapi? Masasi.
Masasi kule.
Tutakuwa na mazishi kule Masasi kule. Kwa hiyo ndugu mfuatiliaji wa Top Level Tz, endelea kuwa nasi hapa hapa ndani ya Top Level Tz ili uweze kuona the way jinsi gani watu ambao wamekuwa na majonzi makubwa sana kupokea huu msiba wa Mkapa. Ni msiba ambao umekuwa na majonzi makubwa sana. Of course Mkapa akafanya vitu vikubwa sana. Vitu vikubwa sana.
Sana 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 sana.
Yani kagusa kila sehemu kwenye Ndio.
Afrika inamtambua sana Mkapa kutokana na ujue Mkapa alikuwa ni kiongozi, yani kiongozi ambaye Afrika alipambania sana.
Ndio, ndio.
Unajua kuna Mkapa ana historia nzuri sana na Afrika, na ndio maana sasa tunaona viongozi kutoka sehemu mbalimbali sana duniani wanatoa salamu zao za rambirambi kwa Mheshimiwa Mkapa.
Sana. Sana, sana, sana. Yeah. Ndio.
Kwa vile vitu ambavyo wameguswa na msiba huu.
Ndio.
Lakini bwana, tunamuona Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba nao wameenda bwana msibani.
Yeah, wameenda kwa sababu yani unajua nikwambie kitu. Unajua Mkapa
Wamekutana tena.
aligusa kila sehemu. So kwenye michezo, mpira, sijui kwenye kwa wasanii, sijui yani kwenye siasa, yani kila sehemu. Yani amefanya vitu vikubwa sana. Ukiangalia mpaka sasa hivi tena wasanii Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, MBOSSO, yani nao wamekuwa katika majonzi makubwa sana kwa sababu Benjamin William Mkapa alifanya vitu vikubwa sana hususani kwenye game la sanaa ili sanaa yetu iweze kufika mbali sana.
Alikiba, Harmonize, Rayvanny.
Kwa hiyo ni msiba ambao umegusa kila sehemu. Yeah.
Nadhani unamkumbuka msanii mmoja ambaye alikuwa akijulikana kama Feruzi.
Yeah, Feruzi.
Feruzi baada ya kutoa nyimbo yake ile ya Starehe alizawadiwa gari na mheshimiwa.
Akapewa gari.
Kwa hiyo naye ni msanii ambaye sasa hivi Feruzi atakuwa yuko kwenye majonzi mazito sana kwa sababu aliweza kuzawadiwa gari baada ya kutoa nyimbo yake safi kabisa.
Yeah. Ile nyimbo ilihiti.
Ilitikisa East Africa yote.
Hata kama mimi ningekuwa na gari ningemzawadia.
Hatari. So ilikuwa ni nyimbo ambayo kipindi kile ulikuwa ugonjwa ule wa ugonjwa ulikuwa umeshamili sana.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutoa ile uliwaelimisha watu wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo mheshimiwa akawa kama amependa hivi, akaamua mzawadie gari.
Ndio. Yeah, kweli.
Kwa hiyo sana.
Amefanya vitu vikubwa sana. Amefanya vitu vikubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo mfuatiliaji wa Top Level Tz, unaweza ukaacha komenti yako hapo, umeionaje hii baada ya wasanii mbalimbali, viongozi mbalimbali wa Kiafrika kuguswa na msiba huu, lakini Utakuwa mtu wa muhimu sana kama ukisubscribe ili mradi uweze kupata habari nyingi ambazo zinakuja muda mfupi ujao. Utakuwa na update nyingi sana ambazo zitakuwa zikiendelea kutoka msibani, lakini pia kutoka nyumbani kule Masasi ambako ataenda kuhifadhiwa kule mheshimiwa. Kwa hiyo subscribe uweze kupata info zote kwa wakati zaidi.
Yeah.
Mimi najua kama Steven Ngovi Ngovi the Don.
Na mimi najulikana kwa jina moja tu la Ndoleli TZ.
Asante.
Bye bye.
Chi. Jamani, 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 jamani.